Kuna jambo linakunyima furaha, huna amani kabisa. Unawaza ni kwa nini umejikuta umeingia kwenye changamoto hiyo, ni kwa nini umejikuta umeingia kwenye matatizo hayo, na kila ukiangalia ni namna gani ya kutoka, unagundua huna namna yoyote ya kuweza kutoka. Uko ndani ya tatizo. Tatizo limesimama kama mlima Sayuni, kiwango ambacho huelewi ni namna gani utaweza kuvuka kwenye kipindi kigumu kama unachopitia sasa. Unajitahidi kusahau na kuachilia, unagundua bado haiwezekani. Unajitahidi kuomba, unaona bado jambo limekuwa gumu. Unawaza ni kwa nini na unaweza vipi kutoka kwenye hali ngumu uliyokuwa nayo. Unafikiri kwamba mwisho wako utakuwaje, hali yako itaendeleaje, na ni nini hatima ya maisha yako. Leo nina jambo jipya na jema katika maisha yako. Kwa asili mwanadamu anamhitaji Mungu pale anapofika ukomo wa kufikiri. Pale ambapo umewaza umefika mwisho na huoni majibu, hapo ndipo Mungu anaanza kufanya kazi katika maisha yetu. Kuna hali ambazo hatuwezi kutoka kwenye hizo kama tujaruhusu mapenzi ya Mungu kwanza. Kama hatujaruhusu Mungu mwenyewe atutoe, hatuwezi kutoka kwenye hayo. Huenda changamoto na vita na hali unaopitia ni kwa sababu umeng'ang'ania kutaka itokee kama vile unavyotaka wewe. Kadri unapong'ang'ana na jambo lile lile na nguvu ile ile kwa muda mrefu, unazuia jambo jipya kutokea katika maisha yako. Kwa utajikuta kwa muda mrefu unapambana na jambo lile lile, unapambana na hali ile ile, unapambana na changamoto hiyo hiyo, na hata ukitaka utoke hapo unakutana na changamoto ile ile. Kwa hiyo unajikuta ni mtu wa kupokea maumivu hayo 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 hayo. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu haujaruhusu mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu ndani ya moyo wako unataka kitokee kama vile ambavyo unafikiri wewe. Unasahau kwamba Mungu ndo anajua ramani yako. Mungu ndo anayejua hatima yako. Kuna njia ambayo Mungu anaweza akataka kupitishe. Njia hiyo inaweza ikaonekana kuwa ndefu, ukaona kwamba ni njia ya kucheleweshwa, lakini katika hali ya kiroho ndiyo njia sahihi ambayo inatakiwa upite. Kuna njia ambazo huwa tunazing'ang'ania ili zituletee matokeo. Wakati mwingine njia hizo adui alishatangulia na ametuwekea vizuizi. Kwa hiyo unajikuta kila unapopita kwenye njia hiyo, wewe ni kuumizwa, wewe ni kuumia, wewe ni kupata majuto, wewe ni kusema ninge, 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 ninge. Haya maumivu mara nyingi unaweza ukajihisi kama una mkosi, hauna bahati, ukajihisi una nuksi na vitu vingine. Lakini leo nataka niseme na wewe ya kwamba ruhusu mapenzi ya Mungu sasa. Yaani kubali kuachilia, kubali yapite, kubali kusahau, alafu ruhusu mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba unionyeshe njia sahihi. Unataka nipite njia gani? Maana nimepita njia ambayo ninafikiri ni sahihi, nimepita mazingira ambayo nafikiri ni sahihi, kumbe nimejidanganya mwenyewe, kumbe ninajiumiza, kumbe najichelewesha mwenyewe. Mwambie Mungu kwamba niko tayari sasa, unipitishe njia ambayo itakuwa ni sahihi. Wakati mwingine tunatamani njia ambazo zinaweza zikaonekana kuwa ni njia aliwahi pita fulani, aliwahi pita fulani, na mimi nikipita njia hiyo nitaleta matokeo makubwa, lakini kumbe sio mahali alipokuandalia Mungu, sio sehemu aliyokuandalia Mungu. Wakati mwingine kuna kitu unaking'ang'ania, kuna kitu kipo ndani ya moyo wako kimekukaa, unasikia kweli hicho kitu ni sehemu ya maisha yako, kumbe macho ya Mungu hayaoni kama vile unavyoona wewe. Nakumbuka wakati ambao Daudi alikuwa anachunga kondoo. Wakati huo ulikuwa ni wakati ambao Daudi amesahaulika kabisa. Alipotumwa Samueli kwenda kupaka mafuta mfalme katika nyumba ya Yese, Samueli alizani mfalme anaweza kawa ni mtu ambaye ana muonekano ule ambao anaofikiria yeye. Anakazani ya kwamba ni mtu ambaye atakuwa kwenye hali ile ambayo anafikiria yeye. Biblia inasema kwamba waliletwa watoto wa Yese wote ili aweze kuonekana hata mmoja ambaye Mungu atamkubali. Hakuwepo hata mtoto mmoja aliyeweza kukubaliwa na Mungu. Lakini Mungu alikuwa amekusudia kwamba kuna mtoto ambaye amesahaulika, mtoto ambaye ameachwa. Huyo mtoto ndiye Mungu alikuwa amemkusudia ili aweze kumfanya kuwa mfalme. Samueli alimuuliza Yese ya kwamba watoto wako wote wamekwisha. Yese akasema yuko mtoto mmoja ambaye ni mdogo na yuko kuchunga. Hakuzani kwamba angefaa kuweza kuwa mfalme kulingana na mazingira na hali aliyokuwa nayo, lakini kumbe Mungu alimuona Daudi anafaa kuwa mfalme. Alipoletwa Daudi ambaye ni mtoto aliyesahaulika, ni mtoto aliyedharaulika, ndiye Mungu akamkubali. Hii inatukumbusha kwamba kuna wakati njia zetu wanadamu bila Mungu tunaweza tukachagua vile tunavyoona sisi, na kumbe kile tunachokiona sisi ndicho chenye hatari kubwa katika maisha yetu, lakini kile ambacho Mungu anakiona ni sahihi sana katika maisha yetu. Hivi unajua kwamba kuna mambo mengi yaliyo sirini ambayo hayajafunuliwa.
Na hayo Mungu akikuonyesha ndio mambo sahihi katika maisha yako. Ni nini kinachotokea? Ni kwamba adui amekuweka uendelee kupata maumivu hayo ili aweze kukutesa kwenye hali hiyo na uweze kucheleweshwa kukutana na jambo sahihi au mtu sahihi kwa kipindi ambacho Mungu amekikusudia. Lakini kama utauambia moyo wako na Mungu ya kwamba nimeamua sasa kukubali na kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yangu, haijalishi niko kwenye hali gani, kipindi gani, lakini nahitaji Mungu ajibu na atende kile alichokusudia. Kuna vitu unavihitaji wewe ambavyo umevipa kipaumbele, lakini sivyo ambavyo Mungu anataka upite, sivyo ambavyo Mungu anataka ufanye. Ukikubali yale yaliyo ya mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu yatimie katika maisha yako, utakuwa umekubali kutumia njia ya Mungu kupata mafanikio. Na wengi waliotumia njia ya Mungu walijikuta wamefanyikiwa kwa njia nyepesi kuliko ile ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ndio njia sahihi katika maisha yao. Kuna mtu anaonekana kuwa sahihi katika maisha yako, lakini wakati mwingine kama ukiomba mapenzi ya Mungu, Mungu anaweza kukuondoa kwa mtu huyo akakupeleka kwa mtu sahihi ambaye Mungu amemkusudia. Sio jambo rahisi. Mapenzi yako vile unavyofikiria wewe, kuna namna unatamani iwe, lakini Mungu anaweza kukuhamisha. Kuna kazi unaifanya, kuna mahusiano uko nayo, kuna hali unapitia, kuna vita unapitia, kuna kanisa unasali, au kuna eneo fulani ambalo ulitarget kufanya biashara na hivi na vile. Mungu anaweza kukuhamisha akakupeleka mahali alipokusudia. Wakati mwingine inaweza ikakuumiza, lakini akawa ni sehemu ya mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Zaburi ya 40 mstari wa 8. Kuyafanya mapenzi yako e Mungu ndiyo furaha yangu. Kwa maana yake furaha ambayo umeikosa ni itapatikana pale utakapoyafanya mapenzi ya Mungu. Anasema naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Tamani kufanya kazi na Mungu, tamani kushirikiana na Mungu. Utaona matokeo makubwa katika maisha yako na utaona Mungu akikupeleka hatua nyingine. Kuna mambo yanakuchelewesha ni kwa sababu hujaamua kumpa nafasi Mungu. Hujaamua ndani ya moyo wako Mungu aingilie mawazo yako, aingilie fikra zako. Tunaweka mipaka. Kuna sehemu hatutaki Mungu atuingilie, kuna sehemu tunataka Mungu aingilie. Achilia Mungu aingilie katika maisha yako. Achilia Mungu apite katika maisha yako. Mapenzi ya Mungu ndio wakati sahihi. Nasikia nikuombee, basi unaweza kainua mkono wako mmoja juu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, asante kwa kibali cha kuomba na mtumishi wako. Moyoni mwake kuna kitu kinamsumbua na kimemsumbua kwa muda mrefu. Huenda hana mtu wa kushare naye kulingana na kilivyokaa, lakini Mungu unamjua. Kuna watu wanakufa, wanateseka na mambo yako moyoni, wameshindwa kuyasema, wameshindwa kuyazungumza kulingana hawajapata watu sahihi wa kuambia. Baba, ninakuomba ingilia ndani ya moyo huu, ingia ndani ya moyo huu. Mwingine ana siri nzito nzito, hata ajui anaweza vipi kutoka kwenye hiyo. Mwingine amekuwa na teso fulani kwa muda mrefu, mwingine amekuwa akipitia aibu fulani, maumivu fulani, shida fulani. Wewe Mungu unajua. Umekutana na watu wengi wenye shida kama hizo na umewasaidia. Hautashindwa kumsaidia mtu huyu. Ninajua Mungu kumpa msukumo wa kusikiliza ujumbe huu mpaka mwisho ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu kipo ndani ya mtu huyu na unataka ukifungue na unataka umpeleke mahali pengine. Mungu, ninakuomba shughulika na mtu huyu kuanzia saa hii, mtetee kuanzia wakati huu. Nakusihi Mungu, fanya njia. Ninakemea kila roho ya shetani ambayo imekuweka hapo, ikuachie kuanzia sasa. Toka kwa jina la Yesu. Toka ewe roho ya giza unayeng'ang'ania, abaki kwenye hali yoyo, abaki kwenye shida yoyo. Toka ewe roho ya vizuizi, toka kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa hapo na kupeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Mungu afungue maisha yako kwa upya. Mungu afungue mawazo yako kwa upya, ukawaze mambo mapya, ukafikiri upya, ukapenye kwenye shida hiyo katika jina la Yesu. Ninakuombea na ninakufungua kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani uendelee kupata msaada wa kimaombi kulingana na ujumbe na maombi unayoyatoa kila siku. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.